Leo tarehe 9 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha juu ya mtakatifu wetu wa leo ambaye ni Mtakatifu Yohane Henry Newman, padre na kardinali. Mtakatifu Yohane Henry Newman alizaliwa London nchini Uingereza tarehe 21 mwezi Februari mwaka 1801. Yohane Henry alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto sita wa familia ya John Newman na Jemima Fondrina mwenye asili ya Ufaransa. Baba yake alimiliki benki ya biashara. Alipata elimu bora karibu na jiji la London. Akaathiriwa na mchungaji wa Kikalvinisti hata akashikilia imani, mafundisho na msimamo wa Kiprotestanti dhidi ya Wakatoliki hadi alipoongoka na kuwa Mkristo Mkatoliki mnamo mwaka 1816. Mwaka 1817 alijiunga na chuo cha Utatu Mtakatifu katika jiji la Oxford. Akawa shemasi wa Kianglikana mwaka 1824. Mwaka 1828 alifanywa paroko wa kanisa la chuo kikuu cha Kianglikana, akapewa jukumu la kuwachunga wanachuo. Akatumia nafasi hiyo kusoma masomo ya falsafa na teolojia. Baadaye akawa profesa katika chuo kikuu cha Oxford na kasisi wa kanisa la Kianglikana mwenye mwelekeo wa Kiprotestanti. Newman alichaguliwa kuwa kiongozi wa kikundi cha Oxford Movement. Kikundi hiki cha Waanglikana kilikusudia kurudisha kanisa la Uingereza kwenye imani, mfumo wa ibada za Katoliki. Ni wakati huu ulipopata wazo la kujiunga na kanisa Katoliki. Miaka miwili baada ya kuacha ukasisi na hatimaye Anglikana yenyewe, tarehe 9 Oktoba ya mwaka 1845 alijiunga na kanisa Katoliki. Newman aliacha ukasisi katika dhehebu la Anglikana akiwa tayari maarufu nchini kote kutokana na mahubiri na mafundisho yake. Mwaka 1847 alipata daraja la upadre katika kanisa Katoliki na baada ya hapo akaanzisha shirika la Waoratori mjini Birmingham. Alisaidia sana kuwarudisha Wakristo wa Anglikana katika imani Katoliki. Alichangia kiasi kikubwa mwaka 1851 hadi mwaka 1858. Uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ireland, chuo ambacho leo hii kinaitwa Chuo Kikuu cha Dublin. Chuo hiki ni chuo kikuu kikubwa zaidi nchini Ireland. Baada ya kufanya uchungaji kwa miaka kadhaa, mwaka 1879 aliteuliwa na Papa Leo wa 13 kuwa kardinali. Kama mwandishi wa teolojia na fasihi ya Kiingereza, Newman ni maarufu hasa kwa simulizi ya maisha yake kama anavyoandika katika kitabu chake kiitwacho Apologia Pro Vita Sua mwaka 1865 mpaka mwaka 1866. Anajulikana pia kwa kitabu chake cha Grammar of Assent cha mwaka 1870 na kwa shairi lake The Dream of Gerontius mwaka 1865 ambalo liliboreshwa na kuvutia wengi lilipoongezewa muziki na Edward Elgar mwaka 1900 kama oratorio. Kati ya tenzi zake maarufu zaidi ni Read, Candlelight na Praise to the Holiest in the Heights kutoka Gerontius. Kardinali Yohane Henry Newman alifariki dunia kule Edgbaston mjini Birmingham tarehe 11 mwezi wa Agosti mwaka 1890. Baada ya kuzikwa, juu ya kaburi lake paliandikwa maneno ya Kilatini aliyachagua mwenyewe kama muhtasari wa maisha yake aliyoyaona kama safari ya kutafuta ukweli. Maana yake kutoka katika vivuli na mifano hadi kwenye ukweli. Papa Benedikto wa 16 alimtaja kuwa mwenye heri tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2010. Tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2019, Baba Mtakatifu Francisco akamtangaza kuwa mtakatifu. Yohane Henry Newman anasifika kwa miujiza miwili. Muujiza wa kwanza ni ule wa kumponya mgonjwa wa uti wa mgongo na wa pili ni wa kumponya mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa damu mfululizo. Tarehe hiyo hiyo, tarehe 9 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha juu ya mtakatifu mwingine ambaye ni Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Yohane Leonardi alizaliwa kule Italia mwaka 1541. Tangu akiwa mtoto, Yohane alipenda kukaa mahali pa utulivu ili apate nafasi nzuri ya kutafakari na kusali. Wakati akisomea upadre, alifanya pia kazi ya kuuza madawa ya binadamu kule Lucca ili kupata fedha za kujikimu, na wakati huo huo alikuwa akifanya utume wa kuwafundisha watu katekesi. Akiwa na umri wa miaka 31 alipewa daraja la upadre, na baada ya hapo alianza kufanya utume kwenye hospitali ya magerezani ambapo alihubiri, alifundisha katekesi na kuungamisha watu. Alifanya kazi ya kuhubiri na kufundisha dini Katoliki ya Kikristo kwa vijana na kwa bidii kubwa. Siku hizo zilikuwa nyakati ambazo Uprotestanti ulikuwa umeenea kwa nguvu huko Ulaya. Alifanya utume huu kwa shauku kubwa. Yohane Leonardi anaheshimika kama mwanzilishi wa shirika la watumishi wanajimbo wa Mama wa Mungu. Mwaka 1574 shirika hili lilipoanza liliundwa na waamini walei ambao walivutwa na utakatifu wa maisha ya Yohane Leonard na ambao walitamani kuishi kama yeye chini ya uongozi wake na kumsaidia katika kazi yake kuwaongoa wadhambi. Shirika hili lilikuwa na madhumuni ya kueneza Injili na dini ya kweli. Likapewa kibali na Papa. Vilevile, Padre Yohane Leonard alianzisha seminari ambayo ilipanuliwa na mapapa, nayo iliwekwa kazi ya kuelimisha mapadre kwa madhumuni ya kueneza Injili na kukuza imani ya Kikristo. Watakatifu Filipo Neri na Yohane Kalasanzi waliungana naye katika urafiki kwa sababu walikuwa na ndoto zinazofanana. Padre Yohane aliwapenda watu, tena alipenda kuwasaidia maskini na wagonjwa hospitalini. Zaidi ya hayo, kwa hekima yake na upendo wake alirejesha nidhamu katika mashirika mbalimbali ya kitawa. Yohane Leonard alikuwa pia mmojawapo wa waanzilishi wa chuo maarufu cha uenezaji Injili cha falsafa na teolojia kwa ajili ya kuandaa mapadre wa misionari. Alikumbukwa sana mjini Roma kwa ajili ya jambo hili. Hata Papa Leo wa 13 aliweka jina lake katika orodha ya mashahidi wa Roma na kuwaamuru mapadre waanzishe ibada ya misa takatifu na masifu kwa heshima yake, heshima ambayo wanapewa tu mapapa wenye heri. Alikufa tarehe 9 mwezi Oktoba mnamo mwaka 1609 kwa ugonjwa wa mafua makali aliyoambukizwa wakati akimhudumia mgonjwa. Alitangazwa mwenye heri Mwaka 1661 na kutajwa mtakatifu mwaka 1938. Mwili wake umezikwa katika kanisa la Mtakatifu Maria kule Kampiteli, Roma. Hawa ndio watakatifu wetu wa leo ambao Mama Kanisa kwa siku ya leo ameweza kutushirikisha. Tumsifu Yesu Kristo.